Muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako amefichua kwamba wengi wa akina mama waliojifungua katika hospitali za umma waliojisajili kwenye mpango wa Linda Mama wameshindwa kulipia ada ya hospitali baada ya bima mpya ya afya ya SHA kukumbwa na changamoto. Katika mkao na wanahabari mjini Kakamega, Panyako ameelezea kwamba mpango huo unakumbwa na changamoto za utekelezaji. Hii inajiri huku baadhi ya kina mama waliojifungua katika hospitali za umma Kakamega wakizuiliwa kwa kukosa hela za kulipia gharama ya hospitali baada ya wao kujifungua.
Wanasema mpaka tukuwe na pesa ili tusaidike. Kama hatuna pesa, hata watuambii tutatoka aje kwa Linda Mama ama NHIF ili tuende kwa hiyo SHA. Wangekuwa wanatueleza tungekuwa tunafuatilia hiyo process, lakini sasa hapa tunaambiwa tu kama hauna hiyo ni ulipe hiyo pesa.
Kuhusu NHIF, walisema bado serikali haijapeana, bado wana move kutoka kwa NHIF hadi kwa SHA, so hiyo bado haijakuwa complete.
We only needed 700 million to upgrade the current NHIF system to bring whatever they had added in SHIF. So why do you go for a new system when the one which is there has not failed? It's just a way of corruption. It's a way of wanting to steal from Kenyans, but the stealing they want to do in this SHIF, it is stealing that even a small child of 2 years cannot accept. We urge a president to intervene. We urge him to tell the procurement people to follow the right channel in the procurement, and the old system of NHIF should be upgraded.